Afanyeje?
Lakini nasikia mnashinda ila hamna furaha. Ni kweli tu kwa sababu hamko kimataifa? Sema ukweli lakini.
Hilo ni kweli. Sasa mimi tu hadi hata wachezaji wenyewe.
Dhidi ya Simba hiyo anaipiga huko, anaichungulia ile kule akana mwamba.
Anaipiga cha alishaona kabisa ngome inaondoka, anaenda kushangilia mpira unafuata, ambia rudi jani sasa msimu mzima.
Kwani hao kwasi imekuwaje?
Bwana Kibwana Shomari kamuumiza bwana Yesu, sisi tunajua mpaka watu wameomba msamaha.
We.
Simba anachofanya hata mimi kweli leo inanuma, na ndio maana mimi na alafu mimi nachukiaga mwana Yanga anakuambia nawaombea Simba kwa sababu timu ya kimataifa.
Kwa maana yake ni kwamba ni wewe kweli hivi Simba wanavyozidi kwenda unaumia kweli yani. Sababu haupo.
Hilo ni kweli kwa sababu hakuna mtu mwana Yanga wowote leo inamuuma Simba anapoenda mbele. Ukimwona mwana Yanga na uiombea Simba mema, huyo ni mchawi.
Au anaombea. Niko na ndugu yangu Mmasai, wanakufahamika, unafahamika kwa jina gani? Mimi najua Mmasai.
Ni kweli jina langu ni Hussein Idi. Ila wengi wanazoea kuniita Masai.
Hussein Idi.
Kwa nini nimekuja jina la Masai? Kipindi naanza kazi hapa Mabibo, kuna dada mmoja akaniita Masai, njoo chukue kazi, sinajua kazi zetu. Sasa watu wakazoea, kumbe wewe Masai. Mimi sio Masai, mimi ni Mluguru, Mluguru yani mrefu kama wewe. Waluguru zao ni Masai, kwa hiyo itakuwa ni Masai.
Mimi mwenyewe hata sioni kama unafanana na Mmasai.
Mimi kweli sio Masai, ila jina limekuwa kubwa, ni maarufu.
Shabiki kindaki wa Young African.
Tena sana sana, ni shabiki wa kulia sana.
Hatari. Waluguru wanakuwaga mashabiki wa Yanga
Asilimia chache tu. Mimi babangu mzee Matunda, Matunda Ngozoma yule.
Ambaye
Mimi ndio babangu mkubwa.
Ndio baba yako mkubwa.
Babangu mkubwa. Kina Mengi Matunda wale mimi kaka zangu. Sasa nitakuwaje Yanga?
Na wewe ni ndani huko ndani kwenye ndani.
Sana. Mimi babangu mzazi anaitwa Mzee Idi Mnemele.
Sawa Mnemele ndugu yangu, huko wenzako wanaenda kucheza nusu finali mkondo wa pili waingie finali. Ndio kichaka mchoko mnajifichia nyie zamani ya kwamba tuko finali, tuna finali ya shirikisho, tuna medali, wenzenu wanakuja.
Sasa mimi sioni kwanza wageni wanalolifanya wale. Wanachokifanya wao ndio sisi tushakifanya sana. Ila sipokuwa wao wamejisahau kwamba kumbe kuna hali ngumu na hali nzuri. Wao wanaona sasa hivi hali ni nzuri. Sisi tushafanya sana. Sasa mimi pale nitishike na nini? Mimi nishabeba nusu nilete kombe, wao ndio sema kamba. Sasa nao sio walete kombe, walete kamba kama sisi. Mimi nakuahidi ile ile, nashindwa kukupa hela ila njoo chukue kuku kama atafika hata finali yenyewe. Mimi nina kuku Morogoro. Na mmoja tu.
Jumatatu uko wangapi kwanza? Wanakusikiliza familia.
Mmoja mimi na
Aso mmoja bwana, huwezi ukaleta hapa kwa kuku mmoja.
basi wawili kwa sababu nakuku karibuni 60 wako Morogoro.
Sini. Hawa.
Wawili mimi nakupa. Kama atafika
Bwana, hiyo mechi mimi na hakika ishaisha. Kuku wawili wapo kweli?
kuku wawili wapo.
Wapo.
Tena njoo chukue kwa karibu na mkabidhi karibu, karibu anakupa wewe.
Jumatatu awe kuku, awe jike na dume, nataka nikafuge.
Yaani wowote unaotaka wewe.
Jike na dume.
Wowote unaotaka, dume tupu, jike tupu. Mimi naamini hawatotoboa kufika finali tu, kucheza finali walete kamba. Au mwishoni pale pale.
Kwa nini unahisi kabisa kwamba Simba hawezi wakatoboa?
Simba sio kwamba wanacheza vibaya. Ila mimi nikishakwambia Simba wachezaji wao kama utawaacha wacheze, Simba ni wazuri kulaza watu. Ila back to back, yani sogeza mguu tuweke mguu. Simba ana pressure na mtu wa nyuma anaokuja. Ndio maana hata magoli anaokosa ile jamaa ni pressure yake tu.
Ni pressure.
Kwamba mtu nyuma atanifuata, ngoja nifanye haraka. Na kawai kushangilia kabla ya ile goli. Sema muona hata alipokosea, kawai kajua sasa mpira unaenda wapi?
Golini.
Anaenda kushangilia na mashabiki. Ule mchezo alishakosaga hadi Dube, nafikiri kama una hakika wa Simba.
Dhidi ya Simba hiyo anaipiga huko, anaichungulia ile kule akana mwamba.
Anaipiga cha alishaona kabisa ngome inaondoka, anaenda kushangilia mpira unafuata, ambia rudia. Yeye anaenda kushangilia, watu tunakanga chips.
Ashapishana nao.
Kwa hiyo wanacheza vizuri, ila watu wanaokutana nao nyumbani kwao wabaya sana ndugu yangu.
Sasa msije mkabadilisha maneno kesho mkasema ya kwamba ile timu tulijua tu mbovu. Mseme hivi hivi.
Hakika mimi nilibadilisha kwa Mwarabu, sio huyu mtu. Wewe mtu kafungwa, lakini anakwambia anamfuata refa. Muda bado, vipi wanalalalala? Hebu niambie watu jinsi gani mechi anaitaka. Yaani wao wamefungwa bado uombe Mungu muda uende, ila wewe uliyefungwa unaambia mbona muda unaenda wanalala? Sasa waniambie hiyo timu kiasi gani wanataka ule mechi. Kwako wewe wanasema hivyo. Je, kwako wewe atafanya wapi?
Itakuwa balaa.
Mimi narudia tena, Simba ule ndio mwisho wao. Na ndio maana Ahmed Ally msemaji wa Simba ile mechi ya kwanza aliposhinda alilia sana. Aliwaza tulifikaje huku? Mechi ya juzi wameshinda wao. Nani alikuwa na huzuni uwanjani basi?
Sijajua.
Ni Simba. Na kila mwana Simba ukimuuliza akwambia tumeshinda, lakini bado hatuamini mguu mmoja upi unaanza kudondoka, unadondoka nyuma, unanyanyuka kufuata mbele au mbele unafuata unarudisha nyuma.
Wa.
Kwa hiyo Simba ajiangalie.
Bado.
Bado. Bado. Na ninavyokuambia kitu kimoja. Mimi hiki nilichokuwa na kuahidi mimi kwamba wao kuku wawili na maana najua sasa utochukua wao kuku.
Kweli?
Wanajua utachukua. Simba atatolewa tu. Jumatatu njoo hapa. Kwanza kabla ya kuku unakunywa soda na chochote unachotaka, kuku wanafuata.
Bwana, mimi maombi yangu yatakuwa kwa Simba apite ili nije nile kwanza kila ninachokitaka, lakini vile vile kuna swala kutoka na kukudume na jike jogoo pamoja na dada yake, si ndio?
Sawa. Ni kweli.
Haya bwana, lakini nasikia nyewe siku hizi hata mkishinda ngapi siku hizi afu mnanunua makipa, sijui mnanunua kweli?
Hilo ni kweli labda. Mimi naweza nikasema ni kweli kwa sababu gani? Mbona shamnunua hadi Shimanula?
Na mchezeshi.
Na mchezesha hadi leo. Na mimi nasema yule engineer mbele ya safari anaweza kumnunua hadi Mo.
Amnunue Mo. Kwa nini?
Sasa kama wachezaji wake wananunuliwa, yeye atashindwa kununuliwa?
Da, bosi.
Kwani timu ya kwanza kununuliwa kipa timu gani ya kwanza? Kufukuzwa kwenye nani? Kwenye timu.
Mimi sifahamu nani walimchukua.
Ni Simba. Ila wao wanajisawa naangalia kule, ni Simba ndo wa kwanza kununuliwa Shimanula mpaka anaondoka hadi leo acheza, anakuambia ameumia, ugonjwa gani haponi. Basi kama ameumia muacheni, hawataki. Umeona? Kwa hiyo Yanga kila anocheza naye mtu ananunuliwa, kila anocheza na mechi ananunuliwa. Sasa sisi Yanga afanyeje?
Lakini nasikia mnashinda ila hamna furaha. Ni kweli tu kwa sababu hamko kimataifa. Sema ukweli, lakini
Hilo ni kweli. Sasa mimi tu hadi hata wachezaji wenyewe kina zikiwa wamebakishwa kwa ajili ya mechi sio za ndani, ndani tushazoea kimataifa.
wanaumia.
Muone hata Diala udakaji wake anadaka mechi keshaisha ana furaha. Diala anadaka hadi kwa mbele ya kamera na anazomea kwa sababu gani? Anajua mimi huko ndo nakouzwa, sio huku ndani.
Ni yani wa mashindano ya nje ndo ananiuza mimi.
Ndio anauza. Ni kweli huko tushafika, lakini sisi tuliwabakisha kina Ziki, tumeongeza kina Chama kwa ajili ya mechi za huko tu za kimataifa, ndani tushazoea.
Za kimataifa.
Hata nani akutuzuia nani?
Kwa maana yake ni kwamba ni wewe kweli hivi Simba wanavyozidi kwenda unaumia kweli yani. Sababu haupo.
Hilo ni kweli kwa sababu hakuna mtu mwenzako wewe umeoa mwanamke, unaoa tu anazaa mtoto anakufa, mwenzako anaendelea, utakuwa unapenda.
Lazima uumie.
Lazima uumie. Utawaza tu mwanangu naye ingekuwaje, naye ingekuwa huko. Kwa hiyo Simba anachofanya hata mimi kweli leo inanuma, na ndio maana mimi nachukiaga mwana Yanga anakuambia nawaombea Simba kwa sababu timu ya kimataifa inacheza na shiriki taifa. Kwa sisi tunafurahi, ni waongo. Mwana Yanga wowote leo inamuuma Simba anavyoenda mbele. Ukimwona mwana Yanga anaiombea Simba mema, huyo ni mchawi.
Au anaombea hapa tu.
Na anaombea mdomoni.
Lakini kiuhalisia akirudi ndani
Mimi naumia mdomoni mpaka moyoni sana.
Simba kuendelea.
Hatulali ndugu zangu, vilema ni wengi sana moyoni mwangu.
Wewe wanaongea mno.
Sasa ameingia tu robo, ametuambia sisi tupike nyumbani. Timu zote wamesema mje mshangilie, lakini kuna timu moja tu ibaki ipike nyumbani. Sasa niambie unajisikiaje raha?
Hata mimi mwenyewe ningepigana.
Wewe unajisikiaje? Sasa hapo utamwombea Simba aendelee?
Anapigana. Haiwezekani.
Ayekechukua kweli kombe, sisi tutakaa wapi? Turudi nyumbani kwanza.
Hivi kwa mfano kama Simba ndo achukua kombe inakuwaje?
Kwa kweli mimi naahidi kwamba narudi nyumbani nikapumzisha.
Ukapumzike. Maneno yatakuwa mengi.
Maana sio kupumzika mimi, nipumzisha akili. Sivyo naweza nikagongwa hata na bodaboda au na gari. Kwa sababu kama hivyo amefika robo anatutukana, nafikiri walete kombe, sisi tutafanyaje? Hata kombe nimechukua la ndani bado halina faida.
Alafu nasikia eti kwamba nyie hata kule mlienda kuwachekecha nyie Zanzibar.
Kufanyaje?
Yaani ile mechi nasikia nyie ndio mlikuwa mnahamisha goli.
Au na mpira Kitanzania uko sahihi.
Sema ukweli.
Kwa sababu sisi tushacheza na nani hawa mpaka uwanja wa Mapabunja wafanye mazoezi.
Nani hao?
Hawa nane Ibenge.
Wale nani?
Tulicheza nao sisi.
Al Hilal.
Al Hilal tumecheza nao sisi. Mazoezi walikuwa wanafanya wapi?
Sijajua.
Bunju.
Wewe Bunju.
Unajua bwana, wewe mbaya wewe.
Tena. Wale
Wanafanya mazoezi Bunju. Yaani mpira anacheza Yanga na Ibenge. Baada tushirikiane tena, wametuteka vizuri tu, wametuingiza choo cha kike. Bwana, hii mechi tutashirikiana hadi kina Karia tutashirikiana au lazima watoke. Kumbe wanatuzunguka rafiki, wanatuzunguka.
Kumbe wakawageuka.
Ibenge akafanya mazoezi ya Bunju, tunakuja pale wale wengine wale waliopokaa waende Zanzibar wale, tunaenda tunapeka gari kule, tunakuta mashabiki tu.
Kumbe watu umeona timu haipo.
Watu washaondoka muda mrefu. Kwa hiyo tulifungwa, ila wao ndo wamechangia.
Afu na kweli mlifungwa zile mechi.
Hapo kikubwa mimi tu natoa nicheze na Karia. Karia mimi nilikuwa natamani mechi inayokuja ya nje. Wao ndo atupe mbinu sisi, ila yeye ndo anampa mbinu mpinzani kwamba ndio yeye, kwa sababu anakuja pale.
Kalia wewe.
Yes, unajua mchezaji wa nje anakuja. Kwanza wa kwanza kumpokea ni Karia, ndo anakuja kwako. Sasa kama mfano sisi tungeshirikiana na Karia, sisi tungefungwa kwani unavyoona?
Msingefungwa kumbe.
Tusingefungwa, ila yeye ndo anampa mbinu, bwana wewe geti lile msiingie, fanyeni hivi, fanyeni hivi. Wewe zetu anacheza na shanga kwanza na Yanga. Kwani kamati yao wenzetu yani kuwaloga wenzetu nao wapoteze, si hatuwezi kama wao.
Kwani
Simba na kamati wewe. Simba kamati ya kucheza watu. Kwa kweli wanaweza.
Mambo wewe wana hatari.
Ila sisi kucheza mechi za wenzetu bado hatujui.
Hamjaweza baba.
Alafu wenzetu wanajua kucheza na mechi za nje. Liangalia ile goli.
Hili goli la juzi goli.
Mbona kama ina mushkeli mushkeli kabisa ile.
Wewe umeenda kuangalia VAR, umehakikisha unaenda kumuuliza tena huyu kimshika kibendera.
Unaenda kumuuliza wa nini? Si unajilizisha.
Wa nini? Si umejiridhisha? Kwa hiyo ile yote kucheza na mechi za nje wanaweza Simba. Sisi bado.
Sasa mzungumza na viongozi wa Yanga msimu ujao, nyinyi ndio mabingwa msimu huu, mnaenda kwa mabingwa. Msimu ujao wasitoke mapema.
Na mimi kweli nawazungumza na wana Yanga na mashabiki na wapenzi na wakereketo na viongozi. Msimu ujao kama sisi ni mabingwa, msimu ujao sajilini wachezaji. Tusichukue wachezaji sikatoka huko kuja huku katoa wachezaji hao wanalogana. Hilo la kwanza. La pili, ukishamuona mchezaji kakaa sana kwako, unachukua mchezaji wa nje wa bei kubwa, alafu unakuja mnachezeana chezeana. Wewe unaona mchezaji wetu yuko wapi hadi sasa hivi?
Nani huyo?
Huyu nani yule mfupi mwenye matege?
Ah, Yao Kouassi.
Yao Kouassi yuko wapi?
Kwani imekuwaje?
Ayo achezi.
Ndiyo, si injury yule.
Injali ya nini baba?
Asema ukweli nini?
Injali ya kutengeneza ile.
Wa kutengeneza wapi?
Kwanza
Kwani alikuja kwenu Morogoro huyu?
ngoja nikuulize. Kibwana Shomari alikuwa alifanya nini? Alikuwa acheze, alienda wapi? Alisafiri?
Asijajua.
Tatizo lilikuwa nini?
Si Yao Kouassi alikuwa anachukua nafasi pale.
Kwa hiyo kikubwa tu naongea uongozi wa Yanga. Ukiona mchezaji anaenda tofauti, wewe unapoteza hela engineer. Unachukua mchezaji wa bei kubwa ili uje ufike mbele. Sasa mtu anakuja mnaumizana umizana, na ukishaona mtu tayari kakaa kajichoka, kazoea kama kwa mamake, achana naye ili uchukue wachezaji wakusaidie.
Kwani ngoja
Sasa kama wewe kwanza katusaidia nini sasa msimu mzima?
Kwani Yao Kouassi imekuwaje?
Bwana Kibwana Shomari kamuumiza bwana, sisi tunajua mpaka tunaomba msamaha, sisi tunajua bwana, na tunajua mpaka daktari yake yuko wapi.
We Kibwana, wewe mbona kama unadanganya bwana, mambo gani hayo?
Mimi nakwambia kaka, mimi nakwambia mimi naumia.
Kwamba Kibwana kafanya hivi.
Ya sasa mimi wachezaji wa Karimu anidanganye vipi?
Au huyu Karim ndo kakudanganya?
Karimu mwenyewe anataka nimpe ripoti mimi, anidanganye vipi?
Alikuwa alikuja kwa babu nini kule Morogoro kwa juu juu kule kwenye milima.
Mpaka kwa babu yake anapoenda sisi tunapajua. Sasa uzuri wa Mzize, Mzize naye sio kwamba hangaiki, ila anajishughulikia mwenyewe.
Fundi. Hataki kumhangaikia mtu mwingine.
Mzize hataki kumhangaikia mtu. Shughulika na mimi, tupambane mimi na wewe, leo kaingia wewe, nikitoka mimi kaingia, ndio hivyo, nioneshe.
Mimi nikiingia nionyeshe na wewe ukiingia onyesha.
Lakini wewe unasema kazini kwangu kuna kazi. Siku mbili tatu mguu gojo.
Maanake kumbe wanaumizana wao kwa wao.
Wasiumizane nini? Maana kwa kazini kwangu kuna kazi maana yake ni nini?
Basi fukuza mtu.
Waondoke. Yaani wale wabaya kama wale kina Kaseke kina nani, umeona wameondoka. Ilikuwa inaenda hivi. Sasa wanataka turudishe nyuma. Ila tu mnataka tuambie tu wana Simba sasa. Wana Simba mechi yenu ya kesho kutwa mjikakamue.
Wajikaka, yani wanatakiwa kusikilize vizuri.
Yaani mcheze. Yaani mcheze na muende kwa lengo hili.
Moja.
Sasa sijajua pale mtaenda na lengo gani.
Kwani
Waziwie, wafunguke. Yaani wachezeje pale ili walinde lile goli au waongeze. Maana wale jamaa mechi wanaitaka wao sasa zaidi kuliko sisi.
Kama waliitaka Zanzibar hapa ugenini, kule itakuwaje?
Kama walitaka Zanzibar ugenini, kule itakuwa ajabu namkuta mwana Simba kwamba kule mimi sio kwangu, sio kwako vipi sasa? Eti kule kwa sasa sio kwake, ingeletwa kwa Mkapa. Sasa mijini ya nani sikia nilikwambia mimi. Wana wao majini wameacha hapo.
Wameacha kwa Mkapa.
Wameacha kwa Mkapa. Kilichotokea wanaulizana lile goli tuweke.
Bwana we, 1-0.
Mshika kibendera fana kwamba wewe mzigo ushaingia weka.
Tayari ishasoma hiyo. Weka pale, watu wakashangilia mara ya pili.
Wameshangilia mara moja tu.
Mara ya pili tena washangilia goli lilipoingia, wakashangilia VAR ilipokubali goli.
Na VAR ilikubali ya. Lakini mpira kadri unavyokuwa unaendelea, majonzi unaona kwenye nyuso za watu hazina furaha. Wanawaza ikiishia goli moja hawa watu kama wako hivi, tutafanyaje?
Tutatoka.
Na ndio maana mimi naomba tu jamani, dua langu wana Yanga wote itikeni amina. Hao wanyama warudi, sio binadamu hawa wa kuwaombea Mungu, sio binadamu ndugu yangu, naitwa Hussein Mnemele, sio binadamu hawa. Wafeli, wafeli sio watu. Wao wakija kufanikiwa sisi tutakufa. Mimi nitarudi Morogoro juu. Kama mnatamani mimi nikose ndani, rudi Morogoro, waombeni washinde wana Simba.
Mimi naona bwana Hussein kazungumza mengi sana, lakini katika kitu ambacho nimekipenda zaidi ni kwamba bora Simba waondolewe kwa sababu huku mtaani huku akuzungumziki. Afu yeye ametoa moyoni mwake kwamba ni kweli anaumia kwa sababu timu yake haijashiriki. Wakati nyuma hapo misimu iliyopita Simba ndo alikuwa shiriki, Yanga anafanya hivi. Sasa kwa sasa hivi Hussein anasema kwamba msiwe mna dua za unafiki.
Ni kweli.
Kama unaomba atolewe, atolewe tu, si ndio?
Ni kweli kabisa. Kwanza uzuri wa Yanga sisi tukishinda, muulize Karim, magazeti yanauzika sana. Ila Simba ikishinda Simba wenye boda boda vilema wanakuwa wengi.
Simba sio kununua magazeti.
Sasa wani na kuwaombea watuongezee vilema.
Anunuaje hata magazeti?
Hata moja alinunulika, lakini Yanga ishinde. Muulize Karimu anaenda anakuja na mzigo hivi anaenda magazeti mawili tu nyumbani. Yote yani sisi tuna ushirikiano kwenye magazeti.
Kumuungisha ndugu yetu. Kwa hiyo mimi ombi langu ni lile, Simba mfeli. Na yeye Mwenyezi Mungu itika na dua letu wana Yanga. Mimi naamini wengi huko mnaitika amina. Aitikeni amina. Simba ifeli. Irudi tena, irudi huku inalia hata magoli matano afungwe mimi na watu. Mimi mara nasikia mtu anasema eti Simba ipite kwa sababu inawakilisha Tanzania. Wewe utakuwa una akili wewe? Iwe tumeingia robo tunaambia tupike nyumbani. Na wewe kenani sio utatuambia sasa sio watatumiliki watatuambia sio wanawake zao. Mimi nitarudi Morogoro. Mfeli tena mfeli. Dua langu mimi mfeli na naamini mtafeli tu. Mchezaji huyo mmoja hadi leo bado anaumwa.
Sema ulifondo.
Anaumwa, hana kazi. Sasa beki tayari.
Na au unaona hii wewe hatari
Hiyo mpira unaujua ndugu yangu. Na Manula sio kwamba kuumwa tu na kumbonyeza, amembonyeza Manula alikuwa fundi.
wewe.
Sasa na watu wamemwahi pale. Hata yule anajifanya Kamara yule. Awage. Kama utakuja kiolela olela atakukuta yao kwasi.
Bwana, nilikuwa na ndugu yangu Hussein nikiwa na Karim pia baba mwenye nyumba kutoka Mabibo sokoni, nilikuwa nikizungumza nao kwenye kile ambacho tunatarajia kukiona Jumapili kuanzia mida kama saa 10.
Kuku usisahau, waambie kuku usisahau.
Nimeahidiwa kuku kama Simba anaenda fainali hapa hapa, najua kuna wanafamilia mtanisindikiza kuja kuchukua kuku hapa. Shukrani sana.
Wawili jike na dume. Na kabla nani hata unakunywa bia, si enkeni soda, wewe kazi kwako tu.
Jike na dume.
Yaani wewe nishike mkono hata kamba nifunge. Vitu hivyo vinakuja kwa Karimu, Karimu anakukabidhi wewe. Huyu hapa baba mwenye nyumba.
Unajua kudai mimi.
Yaani sio udai, mimi najua umuhimu uzuri wangu, mimi naahidi afu najua umuhimu wangu.
Haya bwana, mashahidi ni nyie, hii kitu inaenda hewani.
Wewe omba. Omba.
Haya bwana, mimi nimemaliza naye bwana Hussein.